Siku ya leo wazazi na wanafunzi mmefurahi kuona mbili. Karibu. Asante sana Your Excellency, katika nafasi hii 70 kutoka wodi zetu mbalimbali spread across the entire county, shule mbalimbali. Nataka kwa sababu ya muda tuelekee katika sehemu.
These students have sought for help all over. They went to Equity. They actually merited because they are very needy. But Equity only chose 16 students out of the whole county. They went to KCB. They sat for the interview, they qualified. But KCB only picked 5 out of the hundreds that had qualified. And so they were so desperate. Wengine wameenda kwa ward, wengine wameenda paka kwa MP. And when the call came to them, they were so excited that at last a savior has come to make us be what we had always wanted to be in life. And so we really, really appreciate you, the governor, for such an initiative.
Hizi pesa ambazo wanasaidiwa na kaunti, masomo yao yatategemea vile wanafanya. Kama report card inasema ati yeye alikuwa 100 out of 100 out. Kwa hivyo msiache tu watoto wameenda shule, county government inafundisha, alafu msifuatilie.
So you have a full scholarship, just the way Equity was going to give you. The way Equity was going to give you that scholarship is the way we are also to give you. You must perform. And from now henceforth, you are our students. Nitauliza our department ya education to open files for each one of you. And after you, every end of the term, you will bring your report here. And we are going to make sure we analyze your performance. And we will get in touch with your school, the head teacher, your class teacher, and everybody. We will monitor you.
Wewe fikiria, chukua background ya nyumbani kwenu, mahali umetoka, na ukumbuke unataka kusaidia wazazi wako. Umepitia mapito na unataka kuokoa wazazi wako nao waweze kung'ara, si namna hiyo? Na vijana mkienda mkuwe discipline. Usiende huko uanze kuvuta mambo na bangi, uanze kuvuta sigara, uanze kukunywa pombe, uanze kusumbua hao wazazi wakiitwa kwa shule saa yote. Hao wazazi hawana pesa ya kupanda transport kuja kwa shule.
Watie bidii ili ile mwaka ingine na ile mwaka ingine governor na administration yake atakuwa motivated kusaidia wanafunzi wengi, kwa sababu wale wachache ambao wanasaidiwa wanaenda kutia bidii na wanapita mtihani.
Tukishirikiana na wewe kwa kuanzisha mpango wa basari, na najua kwamba inasaidia angaa hata kidogo kwa wale wazazi ambao hawajiwezi. Na mpango huu sasa ndio umekuja kumaliza kila kitu.
We want to ensure the less fortunate students who come from families that are not able kusomia bana, you look after them. The role of maintaining discipline kubana befwe now goes back on you.
Kwa majina naitwa Caxton Amadi. Nilisomea shule ya msingi ya Simbui na nilifanikiwa kupata alama 405 na nimeitwa shule ya upili ya Kakamega, na masomo yangu yalikuwa vizuri, nilikuwa natia bidii, lakini nilikuwa na changamoto za hapa na pale kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunifanyia kila kitu.
Nilikuwa nimefikia mwisho na sikujua kama ningeenda shule ambayo niliitwa. Kwa hivyo ningependa kumshukuru kwa sababu amejitolea kutusaidia.
My names are Peter Ndege from Jimarani village. I was learning in Jimarani Primary School. I managed to get in study 8 363.
We are 70 of us and we are going to school. I'm called Johnston Murwa and I'm going to Chavakali High School. I came from Kiritwa Academy. I scored 403 marks.